Kusalimu katika jina la Yesu, mpenzi mtazamaji wangu. Kwa majina naitwa Baraka David, ni mwinjilisti wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Nami katika siku ya leo nimetamani tujifunze jambo moja zuri kwa mustakabali wa maisha yetu pamoja na wokovu wetu, na kujifunza hatima ya dunia na ulimwengu huu. Tunaishi katika nyakati za mwisho, nyakati za hatari ambapo Biblia imetuweka wazi. Tunaishi katika nyakati ambazo tupo karibu kabisa na ujio wa Yesu Kristo. Biblia mara kadha wa kadha imetuonya na imetuelekeza juu ya kutambua wakati, Katika siku ya leo natamani tujifunze jambo na tujue kwa nini tunayapitia haya na kwa nini imetupaswa kuchangamka na kuamka kuutambua wakati. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba utuongoze katika kutafakari neno lako kupitia jina la Yesu Kristo. Amina. Nami nitasoma katika kitabu cha Isaya 24 fungu la 3, 4 pamoja na 5, tuweze kuona wakati na kwa nini tunayapitia haya. Nami nitasoma, nasema: dunia itaharibiwa kabisa na kuangamizwa. Mwenyezi Mungu ametamka hayo. Bwana ametuhakikishia kwamba dunia itaangamizwa kabisa na kufanya utupu, maana anasema yeye amesema. Kwa hiyo kuna ukomo. Wakati maisha yanaendelea, jua linachomoza na kuzama, kazi za mwanadamu zikiendelea, kuuza na kununua, wakati ambapo mfanya biashara akili yake imezama kwenye faida, kengele za ndoa zikiendelea kulia mahali mahali, anasema mwisho ndipo utakapokuja. Natamani tusome kitabu hichi tuweze kukielewa vizuri. Anaendelea kwa kusema fungu la 4, dunia inakauka na kunyauka, ulimwengu unafadhaika na kunyauka, mbingu zinafadhaika pamoja na dunia. Anajaribu kueleza namna hali ya dunia ilivyo, dunia inadhoofika na kunyauka. Anaendelea kwa fungu la 5, anasema watu wa dunia hii, watu wameitia najisi dunia, maana wameziasi sheria za Mungu. Anasema wamezikiuka kanuni zake, wamelivunja agano lake la milele. Sababu za kupitia yote: matetemeko, shida, sababu ya kupitia mafuriko, sababu ya kupitia matetemeko na kuua maelfu na maelfu, sababu ya kuwa na joto kali ambalo sio la kawaida, mahali mahali kumekuwa na baridi kali, nyuzi joto inafika mpaka sentigredi 0. Mpendwa, majanga ya asili yanazidi kuongezeka katika ulimwengu, na kadiri siku zinavyozidi kwenda ndivyo hali inavyozidi kuwa mbaya zaidi. Katika kitabu cha Isaya anatueleza dunia ina dhoofu, dunia inanyauka, na anatuelekeza sababu kwa nini dunia ina dhoofu. Leo ukiuliza wanasayansi kwa nini tunapitia hali ya matetemeko, kwa nini tunapitia hali ya majanga ya asili, ndipo atakuja na sababu nyingi nyingi kadha wa kadha, lakini Biblia inasema ni kwa sababu tumeziasi sheria, tumebadili amri, lakini pia tumelivunja agano la milele. Hizo ndizo sababu, mpendwa. Katika ujio wa Yesu Kristo mara ya pili, anatuhitaji tutii sheria zake, tutii amri zake, tuachane na uovu ambao tunautenda. Kadiri mwanadamu atakavyojikita kwenye uovu, kadiri mwanadamu atakavyojikita kwenye dhambi, ndivyo hali mbaya inavyozidi kuwa duniani. Nami wito wangu katika siku hii ya leo, Kulingana na kitabu cha Isaya kinavyotueleza kwa habari ya kuzoofu na kunyauka kwa dunia, ni kwa sababu tumeziasi sheria, tumebadili amri, lakini tumevunja agano la milele. Kadiri tutakavyoendelea kufanya hivyo, ndivyo tutakavyozidi kuona majanga ya asili yakiongezeka, matetemeko, njaa, ukame na vitu vifananavyo na hivyo. Wito wangu, sheria ya Mungu ipo pale kutuelekeza, na sheria ya Mungu ni ya upendo. Tuifuate, tuachane na dhambi, tugeuke, tuachane na uovu. Bwana akubariki sana.